Cocktail. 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 Yes, mambo vipi mwana ambaye tunaendelea kusikilizana vyeri round hii hapa kwenye dojo ya kiburudani. Mimi nakwenda kwa jina la Chris B. Rapa tokea area code ya Madiba, Afrika Kusini, Cassper Nyovest amefunguka kuhusu mabadiliko ya kiroho baada ya maisha yake kuyakabidhisha kwa Yesu Kristo. Kupitia ukurasa wake kwenye mitandao ya kijamii hususan X, zamani Twitter, rapa huyo ametangaza kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wake. "Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wangu," ameandika Cassper Nyovest. Haya ni maneno ambayo hutamkwa zaidi na mtu akiwa Mkristo aliyezaliwa mara ya pili kwa maana ya kuokoka. Akihutubia hadhira kabla ya kuonekana kwenye tamasha mojawapo la kila mwaka la Festive Lights Switch On huko Cape Town, rapa huyo anayejulikana sana amesema kwamba alikuwa anajua kuwa yeye ni mtoto wa Mungu, lakini bila ufahamu kamili wa maana yake. Cassper ameongeza kwamba ameacha kufanya mambo mengi ambayo yamekuwa sehemu ya mtindo wake wa maisha na kuamua kufuata kanuni za Yesu. Inawezekana kuna vijitabia kadha wa kadha ambavyo anaona kabisa alikuwa aishi kama Mkristo. "Nimekuwa nikiishi siku zote nikihisi kama mimi ni mtoto wa Mungu, japo sikuwa na ufahamu kamili, lakini kuna kitu kilinitokea baada ya kuamka asubuhi, nikajua maana halisi na kugundua maisha ni nini, na nimegundua maisha ni sasa. Kile nilichofikiria kilikuwa ni juu yake Yesu Kristo. Kwa hivyo imenibidi kuacha mambo mengi ambayo nilikuwa nikiyafanya na kuishi maisha ambayo nilipaswa kuishi kama Mkristo, amepigia mstari Cassper Nyovest. Rapa huyu ameongeza kuwa amenunua Biblia yake ya kwanza tangu ile aliyokuwa akiitumia ya kupewa, huku uamuzi huo umekuwa sehemu ya kujifunza kuhusu Yesu Kristo. "Nimenunua Biblia yangu ya kwanza mimi binafsi. Biblia niliyokuwa nikiitumia awali nilipewa. Kwa hiyo ni kana kwamba maisha yangu yote nimejitolea kujifunza kuhusu Yesu. Mungu huyu ninayemzungumzia juu yake ndiyo amenibadilisha maisha yangu na kusema kwamba nimetoa maisha yangu kwa Mungu." Rapa Cassper Nyovest akiwa amepitia mwaka wa mafanikio uliochagizwa na mafanikio ya shughuli zake za kimziki, hitimeka huyo wa Doc Shebeleza amevuna mkwanja mwingi zaidi kupitia tamasha la African Throne Tour akishirikiana na mwanamuziki mwenzie wa Afrika Kusini Nasty C. Zaidi ya hayo, kutolewa kwa albamu yake ya Solomon kumechagiza zaidi mfululizo wa mafanikio yake kisanaa na kimaisha. Swali ni je, ni mwanamuziki yupi ungetamani naye kufanya maamuzi kama haya ya Cassper Nyovest? Yup, mimi naitwa Chris B. Asante sana kwa kunifuatilia hapa Fresh Budede kabisa. Cocktail. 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 Cocktail.